Ni siku nyingine tena ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2022. Karibu sana msikilizaji wa Classic FM 103.3 katika studio zako pendwa kabisa kwa ajili ya kujuzana mambo mbalimbali, hususan katika siku hii ya leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo utakuja umesikia hapa hapa moja kwa moja, na nikukaribishe kwa moyo mkunjufu ili makusudi basi na wewe uweze kubarikiwa pamoja, uweze kukombolewa kwa pamoja. Unajua, ukiwa katika sehemu ambayo ni muhimu, lazima uweze kutega sikio kwa makusudi na uweze kubarikiwa kwa pamoja. Na leo kuna vitu vingi sana tutazungumza humu ndani. Tuko watu watatu, na nikisema watu watatu, yani tumejaa tele. Basi mimi naitwa Ibrahim Po, lakini niko na wenzangu huku, tuko na mwimbaji bora kabisa wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo nataka uweze kusikiliza kwa makini ili basi mambo mbalimbali uweze kuyajua. Na huu wimbo ambao nimeanza nao ni wa kwake kabisa. Huyu anaitwa Salia Songa, na mimi naitwa kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo nimecheza hapo umeweza kubarikiwa sana. Wimbo wenyewe unaitwa Alpha and Omega. We bwana, endelea kubarikiwa sana. Na siku hii ya leo Senior Elsalia Balanjo naye pia yupo mjengoni kwa ajili ya kujuza mambo mbalimbali ambayo hususani tunakuwa tunaelekea yale mazungumzo yanashabihiana na kile ambacho kitaenda kitendeke pale Kimara Temboni kwa baba lao kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na nikukumbushe tu ya kwamba mimi naitwa Ibrahim Paul, lakini wenzangu tayari nimekwisha kuwataja. Lakini vivyo hivyo nikuambie tu kwamba kesho pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha kuna vitu vingi sana ambavyo utaenda kuvipata. Moja ya vitu ambavyo nataka nikwambie, kuna ibada mbili, kwa sababu asubuhi saa 12 ibada inaanza na inatamatika saa 12 jioni, na ya pili inaanzia pale saa 12 jioni na kuendelea. Kwa hiyo unakaribisha sana ili makusudi nawe pia ukaweze kuponywa na kukombolewa. Na vivyo hivyo mtumishi wa Mungu akasema tu kwamba asubuhi hiyo ibada itakuwa ikiambatana pamoja na meza ya Bwana, maana ile asubuhi kabisa kuna umande wa mbinguni. Kwa hiyo unakaribisha nawe pia ukaweze kuchipua na kustawi tena kwa mara nyingine. Tunajua meza ya Bwana ni kwa ajili ya kukutoa katika zile roho za kafara. Tunajua kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja vitendeke katika maisha yako. Njoo na uweze kubarikiwa sana. Kipindi hewani ni kinaitwa sasa, usikilize kwa makini. Kinaitwa Fahamu Mambo Yahusuyo Ulimwengu wa Roho, ndio kipindi chetu. Tunaungana kutokea saa 1 mpaka saa 4 za usiku, na tayari watu niko nao humu ndani tuweze kuzungumza kwa pamoja, na itakuwa ni jambo la baraka zaidi kwamba tuweze kuzungumza mpaka saa 4.
Ibrahim, asante sana. Yesu akubariki sana kwa kazi yako.
Amina. Habari ya uzima?
Habari ya uzima ni njema, tunaweza kuendelea moja kwa moja.
Ndio.
Na msikilizaji wa 103.3, niseme Yesu Kristo akubariki sana kwa jinsi ambavyo umekuwa mtu mwema kwetu kwa ajili ya kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea mahali hapa, lakini ukifuatilia ibada mbalimbali ambazo zinafanyika pale Kimara Temboni. Yesu Kristo akubariki sana. Naamini kwamba hata siku ya leo umebarikiwa na mambo mengi. Siku ya leo tuko katika studio za 103.3 Classic FM na tutazungumzia mambo mbalimbali, lakini kikubwa tunalenga ibada ya siku ya kesho ambayo itafanyika pale Kimara Temboni. Siku ya kesho ni siku ya Jumapili ambayo itakuwa imebeba neema kubwa sana katika ibada zake ambazo zitafanyika pale Kimara Temboni chini ya mtumishi wa Mungu mwonaji Mwalimu Kuhani Musa Richard Mwacha. Na katika studio zetu siku ya leo tunaye mgeni kutoka nchini Canada. Binti yetu anaitwa Salia Songa ambaye ni mwimbaji mkubwa sana pale nchini Canada. Amekuwepo Canada kule zaidi ya miaka 16, atakuja kueleza hapo baadaye, lakini wamekuwa ni mmoja ya watu ambao wamefaidika sana na huduma ya mtumishi wa Mungu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Maana yake kwa msikilizaji ambaye unatusikiliza ni ujue kwamba pamoja na kwamba tuko mahali hapa na tunaendelea kuwakaribisha watu mbalimbali, na kuna watu wako Dar es Salaam, Ibrahim, hawajafika kabisa Kimara Temboni, lakini tunao watu kutoka nchini Canada ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii na matangazo mbalimbali ambayo Yanapitia kwenye mitandao mbalimbali na wanafaidika, wanapata mambo mbalimbali.
Ndio. Kabisa.
Salia, karibu sana.
Amina, amina.
Ya, tunakukaribisha katika studio zetu.
Asante.
Labda niseme kidogo, msikilizaji utatuvumilia kidogo, kuna kipindi kidogo tutazungumza kidogo Kiingereza, maneno mawili matatu, kwa sababu ya staili au aina ya mtu ambaye tuko naye.
Asante sana. Ndiyo.
Anajua Kiswahili lakini si chote. Amekaa kule sasa, naona mpaka Kiswahili kinamtoka, kwa hiyo tutakuwa tunamwachia saa nyingine azungumze mambo mawili matatu.
Ndiyo.
Watu watataka kufahamu Salia Songa. Hebu kwanza karibu usalimie watu, then uwaambie wewe ni nani, alafu tuendelee na story nyingine.
Shalom wana wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Salia Songa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ninaishi nchini Canada. Huko ndo ninapofanyia kazi zangu. Kama alivyosema mtumishi, nipo huko kwa miaka zaidi ya 16 na nimefurahi sana kwa studio za Classic FM kwenye kipindi hichi maalum kwa sababu ya ibada ya kesho. Niwakaribishe kusikiliza kipindi cha leo.
Naam, asante sana Salia Songa na msikilizaji ambaye sasa hivi unatusikiliza. Pia Salia Songa atakuwepo pia Kimara Temboni siku ya kesho na utamwona live na atakuwa ni kati ya ile timu ambayo kesho itaimba. Nilikuwa namtafuta Bryson hapa. Kesho atakuwa timu itakuwa imekamilika. Huyu ni mtoto ambaye anajivunia sana madhabahu ya mtumishi wa Mungu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha, na amekuwa na stori nyingi sana ambazo atazielezea baadaye. Salia, can you give us your address when you are there?
So I live in the city called Edmonton.
Yeah.
Alberta is the province.
Yeah.
And you do need the street number?
Yeah.
Okay, it's 36 Amberley Court.
It's not me. It's about the people who is listening for you.
People. Yes, so it's 36 Amberley Court, Edmonton, Alberta, Canada.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, that's where I live.
Okay. Can you express much more on that?
Alberta, I mean Edmonton is the capital city of Alberta, the province of Alberta.
Yeah. Mm.
So it's a city is called Oil City because they do a lot of oil and gas.
Yeah. Yeah.
So there's too many jobs there. So many people around Canada, they move in Edmonton for jobs.
Yeah. Okay.
Yeah, so it's like a business city, like here, Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, so Edmonton is like that.
Okay. So people want to know your profession. What do you do on there?
I do medical assistant.
Yeah.
That's what I went to school for.
Mm.
So I work in a medical clinic where I help the doctor.
Yeah.
I assist the doctor with taking vital signs, doing paperwork, give injection, but I have to be instructed by the doctor to do that.
Yeah. Yeah.
But mostly what I do without instruction is doing paperwork like filing, billing, faxing, booking appointments, and yeah, all those office jobs.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
What are big challenge of the people of Canada?
People of my job or just people in general?
Yeah, general your job on there?
It's just being a colorful person, like a black person, is not easy living in Canada because there are too many racism.
Yeah. Mm. Mm.
So when you're black, it's not easy.
Mm.
They discriminate you.
Mm.
So that is the biggest challenge.
Oh, yeah.
You can go ask for a job somewhere. You give the resume, and a white person will go ask, and they will get the job before you because of your skin color.
Yeah. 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 Yeah.
So that is the biggest challenge.
Yes. So you undergone the same problem.
Oh, yes, yes. You can even go somewhere.
Okay. How do you overcome the station?
You just get to use to the system.
Yeah.
You know already that is not your country.
Yeah.
You know you're black, so you just have to go with what the system asks.
Yeah. Yeah.
Yeah.
You're giving me a lot of story about Kuhani Musa Richard Mwacha. I got intel.
Yes.
On yesterday that you tell me a lot of things about the Kuhani Musa Richard Mwacha.
Yes.
How do you know the man of God? Eh?
I came across Kuhani Musa on YouTube, and since that was like 3 years ago, and since then I watch all his videos. I see how he heals people, he removes demons, he transforms people's life. I even had to ask one of my family member who had a problem. I directed the person Yes, to Pastor, I mean to Kuhani Musa.
To come.
Yes, for healing. So I have been following him on the social media.
Okay.
Yes.
What you can explain for more about the clips that as you see the testimony and the healing?
It's very touching. They are very touching testimony because I see people with like dying sickness and they get healed by just being under Kuhani Musa, by praying on them. I see people testifying, "I was possessed. I was used as a witch, but now I'm delivered." All that by grace of Kuhani Musa. So that touches me so much. Yes.
As you see a man like Kuhani Musa Richard Mwacha is here in Tanzania, what do you think about?
If I have
What the idea you get about?
When I see him?
The man of God is here in Tanzania.
Yes.
Yeah. What the idea that you get?
When I see Tanzanian people having a powerful person, a man of God like him, I will just tell people to hold him tight because there are not too many men of God nowadays that can give their heart to God and help other people in need. So Tanzanian people should be proud of him. And myself, I can't wait to meet him because it has been my dream to meet him. Yeah.
I think tomorrow your dream shall come live now,
Yes. My dream come true, yes. I will meet him finally. Yeah.
Asante sana msikilizaji. Salia alikuwa anamwelezea Kuhani Musa Richard Mwacha, mtumishi wa Mungu huyu, na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu, mwalimu mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha ni kwa namna gani ambavyo amegusa maisha ya watu wengi pale Canada, lakini pia anaelezea ni kwa namna gani ambavyo taifa letu la Tanzania lina mtu ambaye Mungu amempa karama ya pekee. Unajua, tukiwa hapa kwetu hatuwezi kuona sana, lakini kwa wale watu ambao wenyewe wanatoka kwenye mataifa mengine, kuna vitu ambavyo wanaviona vya tofauti katikati ya hizi huduma ambazo zinaendelea pale Kimara Temboni. Leo tutaendelea kuzungumza. Labda utuambie, now we come to speak Kiswahili, right?
Yes.
Kidogo kidogo najaribu.
Ndiyo, Ndiyo.
Yeah, you have some song that you sing, right?
Yes, I do sing.
Yeah, we are here, your song is gone, is proceeding right now.
Yes.
What you can explain about this song?
My latest song that I have released a week ago is talking about unconditional love. I wrote this song when I was thinking about the love of God for a human being. God love to us is not as the love we have for each other. When God loves you, it doesn't matter who you are, what you do. He just loves you with unconditional love. That's why I called it unconditional love. Because when a human love another human can have a limitation on if you offend the person, that person can not forgive you, let's say. But God forgive us no matter what, because we sin every day and still He keep on forgiving us. So that is the unconditional love I was talking about, because God cannot leave you no matter what situation you're going through.
Yeah. When did you start sing?
I started singing when I was small in a church, but that was the Baptist church in Kigoma.
Yeah. Oh, which church at that time? At where? Kigoma, yeah.
Yes. And starting singing professionally, I started February this year, 2022.
Yeah, yeah.
That's when I started releasing my official songs.
Which the thing that he push you to sing officially? Because it seems that you are so talented, but you didn't come to do.
Yes, yes.
Yeah.
I think it's because God's time is always the best. I think all this time I wasn't able to release my songs.
Yeah.
Maybe it wasn't the right time. I was busy with other things, school, family, and maybe I wasn't ready for that. So I think God's time is the best.
Yeah.
So, yes.
God time is the best. What are the challenge that you are facing concerning to your ministry of singing?
Being far away is the biggest challenge.
Yeah.
Like from Tanzania.
Be far away from where? The Tanzania to Canada?
Yes, yes.
Yes.
Is the biggest challenge because I don't have this opportunity like today to come for interview so people get to know who I am.
Yeah. Yeah.
People may listen to my songs, but they don't know who is singing.
Yeah.
So being here is an opportunity for me. So the biggest challenge is being far away from the country. Yeah.
Oh yeah. Where do you get this studio, recording studio? You record where?
I do have the recording studio in Canada, but the person who does the mixing and mastering is here in Dar es Salaam, my producer, yeah.
Okay. So this is from Canada to Dar es Salaam.
Yeah, so Dar es Salaam, Canada, Canada, Dar es Salaam.
Who's do the best? Who do the best?
Tanzania is
Tanzania is the best, I think so.
Yes, Tanzania is the best. Yes, yeah.
Yeah, wow. Let us to release the song to for our viewers, and then we come back and for the audience.
Yeah. The newest one, yeah.
Lakini akimtaja pia producer anayefanya kazi itakuwa inapendeza pia.
So, yeah.
Yes, anaitwa Black Culture.
Black Culture.
Yes, yeye ndo ana produce kazi zangu.
For at the Canada, right?
No, he's here in Dar es Salaam.
Is the what about the Canada?
In Canada is Graham. Graham is a white guy.
Is right guy.
Yeah, Graham.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Okay, let us to release for the audience and then we can come back.